Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mada ya leo. Tuko katika sehemu ya pili ya kipindi cha kutembelewa na Mungu. Tuko katika sehemu ya pili, kwa Kiingereza tunasema part 2 of Season of Divine Visitation. Mungu anakutembelea. Na Mungu siku zote tumejifunza kwamba Mungu anafanya mambo yake bila mwanadamu kujua ni nini inaenda kutendeka dakika yenye inafuata. Kwa sababu Mungu ni mwenye hekima. Mungu ni mwenye uwezo. Njia zake na njia za wanadamu ni tofauti. Anasema kwamba kama vile mbingu zilivyo mbali na dunia, hivyo hivyo ndio njia za Mungu ziko mbali na za mwanadamu. Kuna mambo ambayo Mungu atakufunulia na kuna mengine anatenda bila kufunulia mtu yoyote. Kwa sababu gani? Hataki approval ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye anataka approval ya Mungu. So kila wakati Mungu anatenda mambo ya ajabu sana, mambo ambayo hata wenye hekima hawawezi kuielewa, hawezi kuitambua. Hata wale ambao ni mitume na manabii na watumishi wote katika mwili wa Kristo hawawezi, isipokuwa Mungu awafunulie. Lakini bure bure. So Mungu ni Mungu mwaminifu sana, anayefanya mambo kulingana na apendavyo yeye, kwa wakati wake na majira yake, vile yeye anapenda. So ni mwanadamu akae tayari, ni mwanadamu ajiposition ili aweze kupata yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yake. Somaji wa neno kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 22. Isaya 60 mstari wa 22, alafu mtu wa pili naomba tafadhali tutasoma kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Kama kuna mtu amepata, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Isaya 60 mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Amina.
Amen. Mtu mdogo atakuwa elfu, atakuwa jeshi. Hiyo ni vile Bwana mwenyewe amepanga. Amesema kwamba nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Inamaanisha kwamba wakati uko duniani umepigwa na mawimbi, umepigwa na changamoto, katika macho ya kibinadamu wamefika mahali kiasi ya kwamba wanakudharau. Lakini maandiko yanasema kwamba utakuwa elfu, utakuwa jeshi, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Kwa sababu gani? Bwana atamtia nguvu, Bwana atamhuisha, Bwana atamuinua tena. Katika hiyo hali ambayo mwanadamu uko, katika ile changamoto ambayo hakuna mtu ana changamoto. Sasa tukisema kwamba kila mtu aseme changamoto zake, utafika mahali uone useme, hey, kumbe afadhali yangu. Kuna kila mtu ako na changamoto, lakini katika ile changamoto ujitie moyo, maana wakati utampendeza Mungu, hata adui zako atawapatanisha na wewe. Utakuwa taifa hodari, itatimia kwa wakati wake. Sio vile mwanadamu anapenda, ni vile Mungu anapenda. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 9 mpaka 15, maandiko inasemaje?
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Soma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Mtumishi,
Mhubiri mlango wa 3. Amen. Soma mtumishi.
asoma tu, soma tu mtumishi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mhubiri 3 mstari wa 9 hadi 15. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayoshughulika nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumba kazi ya Mungu anavyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita furaha, kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na Kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Yale yaliyoko yamekuweko, nayo yatakayokuweko yamekwisha kuweko. Naye Mungu huyafuata tena mambo yale yaliyopita. Amina.
Amen. Hapa maandiko yanatuambia kwamba mwanadamu hana faida kwa yale ambayo anajishughulisha, kwa sababu at the end of everything unapata kwamba unaondoka duniani, unawacha yale ulisumbuka nayo sana, yale yalikupa msongo wa mawazo inabaki, yale yalikuwa amekupa stress kiasi ya kwamba unasikia ni kama dunia mzima wasikilize unasema nini, itabaki. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayoshughulika nayo? Akasema Suleiman akasema kwamba nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Mwanadamu anateseka, mwanadamu anataabika, mwanadamu anapata shida, anataka hii ikuwe sawa na vile yeye anataka. Anataka maisha yake yaende vile yeye mwenyewe angependa. Lakini maandiko yanasema katika mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. So ukijua ya kwamba mambo ambayo yanatendeka katika maisha ya mwanadamu ni Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake. Kila kitu inakuwa perfect kwa wakati wake. Haitakusumbua. Hautapata msongo wa mawazo. Hautapata stress, isipokuwa matatizo utakuwa nayo ni moja, kumtafuta Mungu. Jambo likupate, unarudi kwa magoti. Naambia Mungu, naomba hili lifanyike hivi. Sio vile nipendavyo, lakini mapenzi yako yafanyike. Kwa sababu gani? Amesema kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Kaendelea kusema kwamba ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho. Mwanadamu hawezi tambua ni nini ambacho Mungu anatenda ama Mungu anaenda kutenda. Unapata kwamba wanadamu, ndio sababu shetani anaweka mtego. Wakati unakimbiza kwanza sana sana, ukitaka kuweza, hebu fanya experiment ya pesa. Unaweza kimbiza pesa, unaona tu kabisa ndio hizi niko karibu kuishika, lakini hauishiki ile pesa. Kila asubuhi uko busy, kila jioni uko busy, unakimbiza ile pesa lakini hauishiki. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema hapa ya kwamba mwanadamu hawezi kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya. Huwezi kujua Mungu amepanga, ila mwanadamu ambaye atarudi na kumweka Mungu mbele. Asubuhi ukiamka, mwambie Mungu asante, umenilinda usiku mzima. Mungu, nimeamka, asante kwa siku nyingine. Naomba Baba tangulia. Kwenye hizo milango ninaenda, tangulia. Kwenye hiyo barabara ninapita, tangulia. Kwenye hiyo biashara, Mungu tangulia. Chochote nitakachofanya Mungu, nisifanye ikiwa ni mimi, bali nifanye kwa utukufu wako. Mungu anatangulia, maana umemkabidhi ile siku. Ukirudi jioni, aidha umefanikiwa ama haujafanikiwa, rudi tena mshukuru Mungu. Maana kufanikiwa kwako ama kutofanikiwa kwako sio mapenzi yako, na haiwezekani, kwa sababu ingekuwa inawezekana kwa nguvu za kibinadamu, mwanadamu hata angekufia huko akienda kutafuta. Lakini kwa sababu ukiangalia sana maumbile ya Mungu, unaona kwamba jioni imekusudiwa watu waende walale. Kama ingekuwa na usiku, wengi wangekufia kazini, wengi wangekufia kwenye biashara, wengi wangekufia kwenye kutafuta, kwa sababu angetafuta na abaki huko akitafuta. So unapata kwamba ukirudi jioni, ambia Mungu asante kwa yale umenipa. Iwe umekosa, shukuru. Uwe umepata, shukuru. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 12, mimi najua kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote.
Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Kazi ya Mungu inadumu, haina kasoro. Yale Mungu anatenda, hata ukikosa chakula, ukikosa mavazi, hiyo ni mapenzi yake. So Mungu anatenda mambo kulingana na vile yeye anapenda, kulingana na vile yeye anaamua, kulingana na vile yeye amekusudia. Maana yeye ni Mungu, anajua ni nini kizuri kwa wakati gani, ama ni nini kibaya ambaye kitakuangusha. Bwana Mungu ndio afanye kazi katika maisha ya mwanadamu, ndio akuje akutembelee, ndio akuinue. Kuna jambo ambalo linakutanisha mwanadamu na Mungu. Ukiona Mungu amefanya kazi kwa maisha ya mwanadamu, kuna jambo moja ambalo ni ya msingi sana, na Wakristo wengi wameipuzilia, Wakristo wengi wameitupilia mbali. Lakini Abrahamu alijua siri. Mungu akamwambia Abrahamu, mimi na wewe tufanye agano. Agano ni mapatano kati ya watu wawili. Na ile agano ndio unapata kwamba kupitia kwa agano hiyo ndio Mungu anatimiza kazi katika maisha ya mwanadamu. Usipokuwa na agano na Mungu, unatembelea katika sakafu telezi. Kwa sababu ukiangalia maisha ya Nuhu, somaji wa neno kwenye kitabu cha Nuhu, kitabu cha not Nuhu, sorry, kitabu cha Mwanzo, somaji wa neno Mwanzo, Mwanzo mlango wa 9, Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 8 tutasoma mpaka mstari wa 17 hapo, tuone agano ambalo Mungu aliweka na Nuhu kabla tujarudi kwa Abrahamu. Aliweka agano na akaweka ishara, ndio ujue kwamba Mungu ni mwaminifu. Anaweka agano, alafu anaona ni kama haumwamini, anakwambia basi ishara ya ile agano ni hii na hii. Somaji wa neno kama umepata Mwanzo, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 8 hadi 17.
Amen.
Neno la Bwana anasema, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenyu baada yenyu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kile kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hiyo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu liliko kati yangu na nanyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu watu wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele liliko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Amen.
Amen. Hapo tunaona kwamba Mungu akaweka agano na Nuhu baada ya kuangamiza ulimwengu kwa gharika. Kila kiumbe ambayo ilikuwa hai yote ikakufia kwa maji. Ikabaki Nuhu na watoto wake na viumbe vile ambavyo viliingia kwenye safina vikiwa wawili wawili. Lakini wakati Nuhu walitoka kwenye ile safina baada ya gharika, akamtolea Mungu dhabihu. Ikawa harufu nzuri ya kupendeza mbele za Mungu. Mungu akaamua aweke agano na mwanadamu. Maana mwanadamu ndio yuko na mamlaka juu ya viumbe vingine vyote. Utapata kwamba katika ile gharika, wanyama na ndege na viumbe vingine vyote viliangamia kwa sababu ya mwanadamu. Hivyo vyote viliangamia kwa sababu ya mwanadamu. So hapa naona kwamba Mungu akaweka agano na Nuhu na wanawe. Akawaambia kwamba hii ndio agano naweka na nyinyi, ya kwamba sitaachilia tena gharika iue wanadamu. Na akamwambia kwamba ishara ya agano, ishara ya agano, kile kitu ambayo itathibitisha ile agano. Akaweka upinde, rainbow, kwenye anga. Amesema kwamba nimeweka, na kila wakati ambayo ghadhabu ya Mungu inashuka, ile upinde inaonekana, Mungu anakumbuka agano lake na Nuhu, anawacha kuangamiza wanadamu. So hivi hivi mwanadamu ambayo hana agano na Mungu, unatembelea kwenye sakafu telezi, kwa sababu yatakupata. Ukiangalia maisha ya Abrahamu, Abrahamu pia aliweka agano na Mungu, na kupitia kwa ile agano ndio Isaka akazaliwa. Kupitia kwa ile agano ndio Abrahamu akahifadhiwa. Kupitia kwenye ile agano ndio Mungu akafanya mambo makuu, akafanya Abrahamu kuwa taifa kubwa. Uzao wa Abrahamu ukashinda uzao wa wanadamu wengine wote, na usisahau ya kwamba walikuwa tasa, hawako na watoto. So Mungu anafanya kazi yake kupitia kwa agano. Agano ambayo Yesu Kristo alikuja msalabani, akamwaga damu yake msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. So kwa ile agano ya damu Yesu Kristo msalabani, hilo agano ndio Mungu anafanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Mungu anataka mema. Mungu anakupangia mazuri. Mungu anakupangia hatima nzuri. Lakini afika mahali mwanadamu anavunja ile agano. Anavunja ile agano, anakuwa kahaba wa kiroho, anaanza kutafuta msaada kwa miungu. Anaanza kutoka kwenye mapenzi ya Mungu. Na ndio sababu Mungu wakati Mungu anatembelea mwanadamu, wakati Mungu anakuja kufanya mambo katika maisha ya mwanadamu, kuna mambo mawili yanatendeka. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anashuka kwa maisha ya mwanadamu kuleta baraka na kuinuliwa. Inamaanisha kwamba ni wakati wa neema. Mungu anashuka kuachilia neema. Neema ile ndio imebeba baraka. Neema ile ndio imebeba kuinuliwa. Neema ile ndio imebeba ulinzi, imebeba chochote mwanadamu anahitaji katika maisha yake na safari yake ya kiroho. Ya pili ni kwamba Mungu wakati anashuka anaweza leta laana na kushushe. Hiyo inamaanisha kwamba ni kipindi ya hukumu. Mungu huwa anashuka analeta hukumu. Aidha ashuke kwa uzuri alete baraka na wewe kuinuliwa, ama ashuke na ghadhabu alete hukumu. Kwa sababu ukikumbuka wakati ya Lutu akaingia Sodoma, na Sodoma ikafanya maovu sana mbele za Mungu. Mungu akawa anaenda kuangamiza Sodoma, lakini Mungu kwanza akatangulia akatembelea nani? Abrahamu. Maana Abrahamu alikuwa rafiki yake. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka 22. Naomba yule atasoma kwa wepesi kidogo kwa sababu ya muda. Alafu mtu wa pili naomba tafadhali usome kitabu cha Danieli mlango wa 11 mstari wa 32.
Kama kuna mtu amepata kati ya hayo maandiko, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi 12.
Amen.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uenende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifundifundi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani umekuweko kuwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watakutoka kwako. Agano lako nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako, na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kwa mmiliki ya milele. Nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako, kwa vizazi vyao baada yako. Hilo ndilo agano langu nitakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtahiriwa nyama ya magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye gomvi asiyetahiriwa nyama ya gomvi lake, mtu yule atategwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitampa mwana wake, na nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifundifundi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake, kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yako. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa asiyezidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Amina.
Amen. Hapo tunaona kwamba Mungu akamtokea Abrahamu, akamwambia Abrahamu, nataka tufanye agano, na hii agano ndio itakubeba we Abrahamu na mke wako Sara na watoto wako na vizazi baada ya wewe. Nitakufanya uwe taifa kubwa. Wakafanya agano na Abrahamu, na akamwambia Abrahamu ya kwamba ishara ya kati ya mimi na wewe Abrahamu ya agano hili ni kila mmoja wenu atahiriwe. Maana ya tohara ya Biblia, maandiko inamaanisha kwamba kutakasa mioyo, kusafisha moyo, kuandaa moyo wako ili mapenzi ya Mungu yafanyike. Hapa tunaona kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakukujia ili Sara apate mwanao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile agano. Mungu ni mwaminifu sana. Anafanya kazi yake kupitia kwa ile agano. Lakini maandiko yanasema kwamba wakati unavunja ile agano unapotea. Wakati Mungu anakuja kufanya mambo, anakuja kukutembelea, anakuja kufanya mambo katika maisha ya Mkristo, anatumia ile agano. Sababu yeye ni mwaminifu. Aliambia Nuhu, nimeweka agano langu na wewe imara, ya kwamba sitaharibu chote kenye mwili. Na kweli akaweka ile upinde ingali kwenye anga mpaka leo hii. Usione hiyo upinde, hiyo rainbow wakati inatokezea wakati ya mvua, ufikirie ni hiyo sanda imewekwa pale. Iko pale. Ukisoma hiyo maandiko vizuri utapata kwamba haikusonga, iko pale pale. Wakati ghadhabu ya Mungu imewaka kwa ajili ya dunia, ile upinde inatokezea. Mungu anakumbuka agano ambalo aliweka na Nuhu. Hata na leo Mungu anafanya kazi. Msingi wa Mungu kufanya kazi ni agano. Ukipokea damu Yesu Kristo, inafanyika agano katika maisha yako. Ukiokoka na urudi, utoke kwenye ile wokovu, urudi kwa mambo ya dunia, urudi kwenye ukahaba wa kiroho, unavunja agano. Hapa tunaona kwamba Mungu akamwambia Abrahamu katika mstari wa 4, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hata ingawa Abrahamu alikuwa bado hajaona dalili ya mtoto kuzaliwa kwa boma yake. Akasema kwamba wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Kwa sababu Mungu alishuka na neema katika maisha ya Ibrahimu. Ndipo Isaka akapatikana pale. Akamwambia Sara, mwaka kesho muda kama huu nitakuja. Na Mungu ni Mungu. Ni ukweli Sara akapata mwana, akazaa mtoto akamwita jina Isaka, mwana wa pekee. So Mungu anafanya mambo mawili wakati unasikia Mungu anakutembelea. Wakati unasikia kwamba ni siku ya kujiliwa kwako, kuna mambo mawili yanatendeka. Jambo la kwanza, anakuja kwa hukumu. Kama umeenda umevunja ile agano, analeta ghadhabu yake. Na Mungu ni wa rehema kiasi ya kwamba unaweza kuwa mmekosana na Mungu, amekuvumilia, amenyamaza tu. Wewe unaendelea na dhambi, unaendelea na uovu, unaendelea tu na mambo yako, unaona tu kila kitu iko sawa. Mungu amevumilia, amekupa muda utubu kabla ya siku yeye kukujia. Mwaka inaisha, miaka 2 inaisha, miaka 20 inaisha. Wewe unasema Mungu alisahau. Ile siku anashuka. Anashuka akishukanga. Na anashuka na viboko. So kutembea kwa Mungu katika maisha ya mwanadamu inaweza kuwa ni mambo mawili pia. Ya kwanza, anaweza shuka mwenyewe kama vile ametembelea Abrahamu hapa. Jambo la pili, anaweza fanya mambo katika maisha yako. Anaweza leta hukumu ama alete furaha ama alete uzima ama alete uponyaji. Itategemea na mwanadamu jinsi anajiposition ili kupokea yale ambayo mbingu imekusudia. Kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32, maandiko yanasemaje? Danieli 11:32. Maandiko inasema ya kwamba Danieli 11:32, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wale ambao Wanafanya maovu, wale ambao wanavunja ile agano, amesema kwamba atawapotosha kwa mambo ya kujipendekeza. Watapata hukumu, watapata kuondolewa kwenye kitabu cha uzima. Lakini wale wamjuao Mungu wao, wale ambao wanashika ile agano, Mungu Baba, nimeokoka, ninakupenda Yesu, nimekana shetani, nimekana mambo ya dunia, Baba nakuja kwako, nipokee. Hiyo ni agano ambayo mwanadamu anaweka na Mungu wakati anaokoka. But pole pole ule mwanadamu, maana ako na macho ya utafiti, macho ya utafiti kama macho ya mke wa Lutu. Anaambiwa toka kwenye Sodoma, Sodoma kiberiti imeanza kuwaka. Yeye anaangalia na kumbuka ile mapambo ya Sodoma, anaangalia ile uzuri wa Sodoma, anaangalia kwa nyuma, anakumbuka jinsi Sodoma ilikuwa nzuri. Hata ingawa alitoka Sodoma, kiberiti haikumpata, but hakufika kwenye alienda. Alibaki akiwa chumvi. Kwa sababu gani? Unatakana ukiokoka, okoka na uokoke kabisa, ile kamili. Tazama mbele, usiangalie nyuma. Mtazame Yesu ambaye ni mwanzo na mwisho wa safari yako ya imani. Usiangalie nyuma huko, oh, mapambo ya dunia ilikuwa namna gani? Mavazi ya kidunia ilikuwa namna gani? Usemi wa kidunia ilikuwa namna gani? Uzuri wa kidunia ilikuwa namna gani? Amesema kwamba wao wafanyao maovu juu ya hilo agano, maana ile agano ndio ground ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Ukivunja ground, baraka inawekwa wapi? Neema inashukishwa wapi? Mafuta lazima iwe na chombo cha kuhold mafuta. Ukivunja agano yako na Mungu, inamaanisha kwamba umevunja kile chombo ambacho ndio kilikuwa kinapokea mafuta katika maisha yako. So ikishukishwa mafuta itaenda wapi? Hakuna. Lakini wale wamjuao Mungu wao, ya kwamba huyu Mungu ni Mungu habadiliki, huyu ni Mungu anatisha, huyu ni Mungu moto ulao. Ukivunja agano lako na yeye, hivyo ndio mmekosana. Akishuka na shuka na hukumu. Akishuka mambo yanaharibika. Ndio unapata kwamba kwa sababu ule Mkristo hakujiposition ili ajue siku ya kutembelewa kwake, unapata kwamba ndio ataanza kubind. Oh, nafunga mapepo, nafunga sijui nini. Na kumbe ni Mungu ameruhusu ile changamoto ndio ikutoe katika ile njia ulikuwa, urudi katika njia ya Mungu. Mwimbaji akasema kwamba nieleze kwa upole, na wakati wote ninarudi kwenye dhambi, tumia kiboko nirejeshe kwa njia ya ukweli. Mwimbaji mwingine akasema kwamba Baba, niko mbele zako, nimekuja unifanye vile unataka. Unaimba kwa sababu umeimba kwa mdomo, lakini moyo wako ukikubali ile wimbo wa kwamba Mungu nimekuja nifanye vile unapenda, wakati Mungu anaanza kutengeneza, unaanza kulalamika. Oh, mbona hii imetokea? Mbona hii? Unaanza kulalamika na kunung'unika. Ili hali uliambia Mungu ya kwamba nimekuja Mungu, hivi vile nivyo, nimekuja nichonge, nitengeneze magugu ambayo niliyapata duniani, Mungu niondole. Wakati Mungu anaanza kuchonga magugu, unaanza kulalamika tena, unaanza kufunga katika jina la Yesu. Nafunga mapepo ambayo yananiandama. Na si Mungu. Mungu alikutembelea ili akutengeneze. So mambo mawili haya yanafanyika katika maisha ya mwanadamu wakati wa kutembelewa. Aidha alete baraka au alete laana, ama alete mapigo, ama akushushe. Kama unakumbuka mtu anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme, lakini akavunja agano lake na Mungu kwa kujiinua na kukuwa na kiburi. Akaona kwamba yeye sasa anatosha, yeye ndio mfalme. Hiyo kasri yote, hizo manyumba yote, hiyo falme yote alitengeneza kwa mikono yake. Mungu alishuka na alishuka na hukumu. Alimtembelea Nebukadneza na akamtembelea sawa sawa.
Nini ilifanyika? Akamuondolea sehemu kidogo kwenye akili yake, sehemu ambayo inatenga mwanadamu na mnyama, ambayo ni hekima kutoka juu. Jamaa akarudi, akaenda maporini, akakaa huko mpaka ile siku alijua kwamba ni Mungu ndiye anatawala. Alikaa huko porini, alikula nyasi kama ng'ombe, aliishi huko kwenye umande miaka 7. So siku ya Mungu kukutembelea, usifikirie kuna wakati ambao anatembea kwa uzuri. Ikiwa utamjua Mungu wako na kuenenda katika amri zake na kumpendeza yeye, atakuja katika hali ya kukuinua. Wakati unanyenyekea atakuinua. Na akikuja apate umeinuka, anakushusha. Atakushusha mpaka zero. Pesa ulikuwa naye inafanyika kama karatasi, yani inapeperuka. Mali ulikuwa nayo ni kama ilipulizwa, imetawanyika, imeisha. Jina na cheo ulikuwa nayo inasambaratika, inaisha. Uzuri ulikuwa nayo inapotea. Sababu Mungu ni Mungu ambaye anatisha. Mungu ni Mungu. Mungu ananga rafiki ule atasema kwamba kwa sababu Musa wewe ni rafiki yangu, unaweza tu enda tu Kanaani kwa sababu uliongoza wana wa Israeli ukawaleta mpaka hapa kwenye maji ya Meriba. Sasa wewe enda tu. Wewe ni rafiki ya Mungu wakati unafanya yale ambayo Mungu anatenda. Ni sawa na mzazi na mtoto wake. Mtoto akifanya mazuri, wewe ni rafiki yake. Akifanya mabaya, utachukua kiboko utamchapa. Hivyo hivyo ndio Baba wetu wa mbinguni yupo. So wateule wa Mungu ambao walitembelewa na Mungu na akawapa ishara. Mungu anakupa ishara. Ndio wakati wote nikasema kwamba wakati umeomba, kumbuka kwamba ulimwengu wa giza uko wazi, wanakuona na wanakusikia. Na pia upande wa nuru uko wazi, wanakusikia. Maombi yako hiyo wanakusikia. Na wakati unaomba, jua kwamba shetani ni photocopy machine. Anaenda analeta baraka sawa na ile ambayo ulikuwa unatarajia. So rudi kwa magoti, mwambie Mungu, kama hii ni baraka kutoka kwako Baba, nipe ishara. Nipe ishara kwamba ni wewe. Usiangukie tu baraka imekuja na imekuja, seme hey, Mungu ametenda ametenda. Utakuja kujua baadaye ya kwamba sio kutoka kwa Mungu, ni adui alikimbia akaleta photocopy machine akaitengeneza vizuri na akakufumba macho ukaipokea bila ya kurudi kwa Mungu. Kama ni ya Mungu, Mungu atakupa ishara. Mariamu mamake Yesu, wakati malaika Gabrieli alipeleka ujumbe ya kwamba utazaa mwana atakuwa mkombozi wa ulimwengu, Mariamu akamuuliza itakuwaje? Kwa sababu yeye alikuwa amepozwa na Yohana, lakini hawakuwa wameenda pamoja, hawakuwa wanaishi pamoja, hawakuwa wamejuana. Malaika akamwambia ishara ndio hii, Roho Mtakatifu atakujia na nguvu za Roho Mtakatifu zitakufunika. Hezekia mtumishi wa Mungu, katika kitabu cha Isaya 37 maandiko yanasema kwamba Hezekia akawa mgonjwa. Isaya akatumika akaambiwa, enda mwambie Hezekia ya kwamba aende atubu, atengeneze mambo ya nyumba yake, maana hatapona. Na hii sio ati ni adui ametumana, ni Mungu mwenyewe ametumana. Akamwambia mwambie Hezekia haponi, atakufa. Hezekia akarudi kwa magoti, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nimetembea na wewe katika kweli yote, katika haki yote, katika mapenzi yako Mungu, nikumbuke. Mungu akamkumbuka Hezekia na akamwambia kwamba nimesikia maombi yako, nitakuongezea miaka. Na ishara, Mungu anapeana ishara ya kwamba ni yeye amenena. Ishara ndio hii Hezekia, ya kwamba kivuli chako itarudi nyuma madaraja 10. Mungu anafanya kazi yake tofauti na vile mwanadamu anafanya kazi kwa wakati wake. So ni mwanadamu ajiposition, Ni mwanadamu awe makini sana. Ni mwanadamu awe macho sana, ili ujue kama ni adui amekutembelea ama ni Mungu amekutembelea. Usije ukachanganya mafaili. Adui ametembea pale, unasema ni Mungu, tulifundishwa kwamba Mungu anakujanga na hukumu, kumbe ni adui amekutembelea. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 amesema kwamba kesheni, kuwa macho ili utambue adui akikukujia, maana anazunguka zunguka kama simba, anatafuta ni nani atammeza. So maandiko yanasema kwamba kesheni, kaa macho sana, kuwa makini sana, kuwa tayari saa yoyote ile. Usipokuwa makini utapata adui aliingia, amefanya maovu katika maisha yako na ametoka ameenda. Ile imani umeijenga kwa miaka, adui anaiporomosha na dakika moja. Lakini pia uwe makini ili ujue siku ambayo Mungu anatembea katika maisha yako, afanye kazi katika maisha yako. Unaweza pata kwamba kuna wakati ambayo unapata tu baraka, unakosa kuelewa hii baraka ilikuja namna gani. It is either adui amekuja naye ni kukudanganya na kudanganya, ama ni Mungu amekuja amebariki maisha yako. So mwanadamu siku zote, jambo la msingi sana kwa mwanadamu, jambo la msingi kuwa macho kiroho, hata ikiwezekana kimwili, ili uweze kutambua yule amekutembelea, je, ni Mungu ama ni adui? Usilale usingizi wa kiroho. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 42 mpaka 51. Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka 51. Mtu wa pili soma Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 14. Kama kuna mtu amepata kati ya hayo maandiko, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo mlango ni wa 24 mstari ni wa 42 hadi 51.
Amen.
Biblia inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake aliweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamuweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Iwe ni siku ya mwisho, siku ya tarumbeta, macho yako ya kiroho yatajua. Iwe ni siku ya kutembelewa, kama bado uko duniani, Mungu afanye maajabu katika maisha yako. Mungu alete hukumu katika maisha yako. Maandiko yanasema kwamba kesha, kuwa macho sana, kuwa makini sana kiroho, ndugu yangu, dada yangu. Hii kuwa makini haina duka ya kwenda kununua. Ni mwanadamu mwenyewe afanye bidii, awe mwaminifu. Maandiko hapo imesema kwamba heri mtumwa ambaye bwana wake akirudi atampata bado yuko kwenye ile agano, hajabanduka, hajatoka kwenye ile agano. Agano aliweka na Mungu ya kwamba Mungu, nimekataa shetani, nimekataa mambo ya kishetani, nimekana ulimwengu, Baba nitakufuata. Ile ile agano uliweka na Mungu, je, umeitupa wapi? Umeiacha wapi? Na wakati ulitupa, ndiposa usingizi wa kiroho ikanyemelea maisha yako.
Unapita magumu kwa sababu gani? Uliacha kukua makini kiroho. Unapitia mateso kwa sababu gani? Ulizama kwenye mambo ya dunia ukasahau majukumu ya kuwa mwaminifu katika imani yako, katika safari yako ya imani, katika wokovu wako. Wokovu wako imekuwa ni vuguvugu. Amesema kesheni basi. Hiyo neno tu imetosha. Hiyo neno kesheni basi ndio imebeba haya mambo mengine. Akasema kwamba katika mstari wa 43, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwizi angefika, angelikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu angekuwa mwenye nyumba angekuwa macho, yeyote atakuja pale atajua, he, huyu ni mwizi ama huyu ni mgeni amenitembelea. Hautalala tu, ukiamka asubuhi unapata mambo yalitendeka. Haujui ni Mungu alitenda, haujui ni adui alitenda. Maandiko yanasema kwamba kesheni. Kesha, macho yako ya kiroho yaangalie na yaangalie vizuri sana. Agano lako usibadilishe. Haina popote utaenda kununua ile agano, haina popote utaenda kurenew ile agano, isipokuwa kuwa mwaminifu kwenye ile agano. Yesu Kristo akuja akupate pale. Mungu atembee, akija wakati anabariki watu asikupite. Wakati Mungu anatembea kuinua watu asikupite. Wakati Mungu anashuka kuponya majeraha ambayo watu walipata katika hali ya mateso, katika hali ya kupigwa na changamoto za dunia. Unapigwa na uchumi. Mungu anashuka kuponya jeraha za watu. Huwa anashuka kwenye ibada, Mungu anashuka kwenye maisha yako, Mungu anashuka, anatenda jambo. Mungu achukuangi centuries ndiye ashuke. Anaweza fanya leo, anaweza fanya kesho, anaweza fanya next week, vile yeye anapenda. Na vile maisha yako yameshikana na Mungu. Ukiwa mbali na Mungu, sahau. Isipokuwa ile itashuka katika maisha yako ni kiberiti, kama ile ya Sodoma. Walikuwa wanakunywa na kulewa, wanaoa na kuolewa, yani wako kwenye starehe. Wamesahau kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akashuka. Lakini kwanza kabla hajaenda Sodoma akapita kwa Abrahamu. Akaongea na Abrahamu, akasema, je, hivi naenda Sodoma nimfiche Abrahamu? Kwa sababu mimi najua Abrahamu ni mwaminifu sana. Akamueleza Abrahamu, akamwambia Abrahamu, naenda hivi Sodoma, niko na maneno na Sodoma. Siendi Sodoma kubariki Sodoma vile nimekubariki. Sitembelei Sodoma vile nimekutembelea Abrahamu. Naenda huko kwa ajili ya mabaya. Naenda kuwalipiza kisasi. Yeyote ambaye anavunja agano lake na Mungu ni adui wa Mungu. Na Mungu akishuka anashuka kwa hali ya kulipiza kisasi. So maandiko yanasema hapa kwamba kesheni. Kesha, kuwa makini sana. Kuwa mwenye nyumba ambaye hawezi taka nyumba yake kuvunjwa. Maana wakati unalala usingizi wa kiroho, adui anaingia, atafanya madhara. Atakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Atakunyang'anya ile wokovu. Maana Biblia inasema kwamba wokovu ndio chapeo, ndio helmet. Adui akirusha mishale haikupati kichwa, haikupati mawazo. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 44 hiyo Mathayo 24, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, position yourself, ili upokee yale ambayo mbingu imekusudia kwa ajili yako. Kwa kuwa katika saa usioidhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa ile saa yenye unafikiria ngoja kidogo nirudi kwa pombe kidogo tu, kidogo tu, nionje tu ile kidogo ya mwisho hiyo. Hiyo ndio saa Yesu anarudi. Hiyo ndio saa kutembelewa kwako kunafika. Wale ambao wanakosa kosa tu ibada tu, ni Jumapili hata ujishirikishi popote, baraka zinashukishwa, Gabrieli ndio messenger. Gabrieli, malaika Gabrieli, yeye ndio messenger wa kutumwa apeleke ripoti. Akifika naangalia nashindwa, mwenye hii mizigo ako wapi? Mambo ni mawili, either completely hauko ama umekuwa Jezebel. Sana sana wadada baraka mingi zinawapita. Unaenda unaweka tu attachment zingine vya ajabu ajabu, vingine vinaitwa sijui Wanja, zingine sijui Njeri, zingine sijui nani. Malaika akikuja, Mungu aliyekuumba akakuweka mweusi, hakuwa mjinga. Lakini Mkristo wa sahi anaambia Mungu, wewe Mungu, wewe ni mjinga sana. Kwani hukuona hii sura yangu ni nyeusi? Hukuona hii sura yangu iko na mahalama alama? Ngoja Mungu nikuoneshe. Unachukua marangi zingine zinakaa kama ya watu wenye wale vijana wanaenda kutairi. Unajipaka hauonekani. Mikaeli akikuja, not Mikaeli, Gabriel akikuja na furushi la baraka, ametumwa na Mungu utembelewe na baraka. Uliomba miaka mingi, ulilia miaka mingi, ulifunga miaka mingi, anakuja na ile majibu. Akifika pale anaangalia kuoni, anahesabu watu kanisani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Halafu anaangalia mwingine anasema, arudi mbinguni anasema kuna Jezebel kati yao, kwa sababu identity yako hakuna. So mwanadamu, maandiko yanasema hapa ya kwamba jiwekeni tayari, kwa sababu kwa saa usiyojua. What if, mi wanajiuliza swali, anaomba radhi mtu usinipige mawe sababu si mimi. Huwa najiuliza swali, na hii swali nimeshindwa mtu akunijibu. Sijui kama kwa Efrata kuna mtu anaweza nijibu hii swali. Naomba tu leo hii kama kuna mtu anaweza tu kaza tu roho yako unijibu hii swali. Ni huwa nakuwa na swali nimeshindwa mtu akunijibu. Mi wanajiuliza, for example, saa hii tuko kwenye mkutano, yaani tu kwa mfano, saa hii parapanda na tarumbeta za mbingu zianze zisikike kwenye anga. Na Mkristo, wewe ni Mkristo, umeshikilia imani, umekazana sana, umepitia changamoto, umepitia mawimbi. Leo hii imekuwa coincident, umevaa longi leo hii, umejipaka hizo hata sitaki kuita jina Njeri na Wanjama nini, wacha niziite sijui jina gani. Umejipaka hizo vitu. Okay, umevaa longi kwa upande wa kuanzia kiuno kuteremka chini, wewe ni mwanaume. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa hiyo word. Kutoka kiuno kuteremka chini, wewe ni mwanaume, vaa longi. Kutoka kiuno kurudi juu, wewe ni Jezebel, kwa sababu Jezebel ndiye alikuwa anapenda hizo mapambo, hizo mabling bling, hizo marangi rangi. Alafu tarumbeta imepigwa. Je, utaenda kwa anga kumlaki Yesu? Hiyo ndio swali mimi najiuliza. Sijui kama kuna mtu kwa Efrata anaweza nijibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeze tu neno la Mungu hata ingawa ni chungu, lakini tusaidiane hapa. Je, ule mtu ataenda kumlaki Yesu kwenye anga? Wateule wa Mungu, tuko kwenye mkutano ama network yangu imepotea? Dada Zena, naona umefungua microphone, ulikuwa unasemaje?
Mm.
Amen. Bwana majeshi atusaidie sana. Hiyo ndio ukweli ya neno. Hiyo ndio ukweli wa neno. Najua mmenyamaza, but Bwana atusaidie. Mungu wa Israeli atusaidie. Mbingu, Biblia inasema kwamba hakuna chochote kilicho na doa itaingia mbinguni. Hakuna. Kwanza tuseme ukweli.
Wacha tuseme ukweli. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa usiyoidhani mwana wa Adamu anakuja. Na anakuja aidha kama ni kukutembelea, anatembelea walio waaminifu, bado wameshikilia ngao ya imani, bado wamevaa breastplates ya haki, bado wamevaa viatu vya kutangaza neno, bado wamevaa kofia, helmet ya wokovu, bado wameshika silaha ambayo ni neno la Mungu, bado wanapambana katika vita vya kiroho. Jiweke tayari, jiweke tayari popote ulipo, jiweke tayari. Usiende vile dunia inaenda, utakosa kutembelewa na Mungu katika ile kipindi cha neema. Atatembea na atatembea katika kipindi cha hukumu ambayo ni hatari sana. Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 14, maandiko inasemaje? Warumi mlango wa 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Nitasoma kwa msaada.
Amen.
Amen.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana. Na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amen.
Amen. Tukijua ya kwamba wakati wa kuamka katika usingizi umefika. Utoke katika usingizi wa kiroho, uwe makini sana, ndio ujue wakati wa kutembelewa kwako, ndio ujue wakati Yesu Kristo anarudi ili kuchukua kanisa lake ambalo ni takatifu, kanisa safi isiyo na chochote ambacho itakuzuia kwenye malango ya mbinguni. So kati haya mambo yote, maandiko ni mfano mzuri sana. Kuna watu kwenye maandiko ambayo kwenye Biblia ambao Mungu aliwatembelea. Na ukiangalia vizuri kwa undani, ni kwa sababu tu ya muda, unapata kwamba wale watu walijiposition vizuri, walikaa wakimngoja Bwana, walitulia wakimngoja Mungu, maana hawajui saa, hawajui dakika, hawajui ni lini ama hawajui ni nini inaenda kutokea, bali walibaki pale katika uaminifu. Kitabu cha Mwanzo, msomaji wa neno, kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 22 mpaka 32, tuone Yakobo alitembelewa na Mungu na mwishowe akabarikiwa. Msomaji wa neno.
Nitasoma kwa msaada
Amen, amen. Mtumishi soma.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 22 hadi 32, Biblia inasema: Akaondoka usiku ule akatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvugu wa paja lake. Akateguka uvungu wa paja, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akaipita mahali pale Panuel. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Huyu ni Yakobo kabla hajaitwa Israeli, kabla jina lake halijabadilishwa. Yakobo akachukua wanawake wake wawili pamoja na watoto wake pamoja na chochote kilicho chake, akaivusha bahari nini mtoni, zikaenda ng'ambo ya pili. Yeye akabaki pale. Mtu mmoja hataki interruptions, hataki kusumbuliwa. Na wakati Mungu aliona kwamba Yakobo amejiposition, yuko tayari, akashuka. Wakapelekana mieleka, akamwambia Yakobo amemkwamilia, akamwambia sikuachi. Akasema niache, kumepambazuka. Akasema sikuachi mpaka unibariki. Na uone kile ambacho kilitokea pale. Aliachiwa baraka mpaka jina lake likabadilishwa ikawa Israeli. Kwa sababu gani? Alikuwa tayari. Hajui ni saa ngapi yule malaika atafika. Hajui ni saa ngapi atatembelewa. Hajui ni saa ngapi lile jina, hata hakujua kama jina litabadilishwa. Lakini alitoka pale kama ako sawa. Ingawa alichechemea, alienda, hakutoka pale kwenye ile mapambano jinsi alikuwa. Alitoka pale akiwa mtu tofauti. Alikuja akiwa anatembea miguu mbili, lakini alitoka kama amechechemea. Lakini tayari baraka amepata. So mwanadamu ukuwe makini siku zote, kila saa, kila dakika, na uwe tayari kupokea yale ambaye Mungu amekusudia kwa maisha yako. Mungu anaweza amrisha leo hii, umepigwa ya kutosha, umeteseka ya kutosha, umelia ya kutosha, leo hii Mungu asema anakuinua. Inawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kesho asubuhi upate wewe ni mtu mtajika. Yaani mambo yalitendeka bila mwanadamu kukumbuka. Ndio sababu Waefeso 3:20 nasema nini? Sema kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunaomba na yale ambayo tunajua. Mungu anaweza fanya zaidi. Napenda sana tafsiri ya Kiingereza. Nasema exceedingly abundantly. Yaani zaidi kushinda vile unaomba. Ikiwa utakaa tayari kumpokea, utakaa tayari kupokea yale ambayo mbingu imekusudia. Kama utakaa tayari, umeshikilia uaminifu wako. Hauna mume, kaa tulia. Hauna mke, kaa tulia, funga safety belt. Kwa sababu kitu, yani kama kosa kidogo ya kiroho inaweza kukosesha baraka ya mbingu. Badala ya baraka kushuka, unapata kwamba laana na mapigo ndio inashuka. Hukumu inashuka. Badala ya baraka, badala ya Mungu kukutembelea ili aponye majeraha, ili aponye moyo wako, akurejeshee afya na uzima, akurejeshee furaha, ndio utapata kwamba badala ya furaha utapata huzuni zaidi. So mambo ya kiroho, mwanadamu tunatakiwa tuwe waangalifu sana, tuwe makini sana kwa mambo ya kiroho. Ukicheza na mambo yako ya kiroho, safari yako ya imani, basi utalilia pale kwenye moto wa milele. Mungu anatembea, anafanya kazi kwa maisha ya wanadamu. Mungu anakutetea na kupigania. Danieli mtumishi wa Mungu, pia na yeye Mungu alimtembelea. Naye Danieli alijiposition ili apokee yale ambayo mbingu imekusudia. Kitabu cha Danieli Mlango wa 10, msomaji wa neno kwenye Danieli mlango wa 10, utasoma kwa wepesi mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Tuone Danieli pia na yeye Mungu alimtembelea.
Danieli,
Danieli mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21.
nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Danieli mlango ni wa 10, mstari ni wa kwanza hadi 21. Biblia inasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye alifahamu neno lile, akaelewa na maono yake. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusawaziwa nguvu. Walakini naliisikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea chini. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo. Ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusawaziwa nguvu. Maana mtumishi wa bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, E mtu upendwaye sana, usiogope. Amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, E Bwana wangu, na aseme bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, Je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hayo ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapa umeona ya kwamba Danieli alipata maono na akaona ya kwamba ni vita vikali, vita vikubwa sana. Akajua kwamba sina uwezo, sina nguvu, sina mamlaka, ila nitakayopata kwake Mungu. Akaingia katika mfungo siku 21. Na wakati alianza kuomba, siku ya kwanza aliyoomba, majibu ya maombezi yake yalishuka, lakini haikumfikia Danieli, ikazuiliwa kwenye anga. Adui akazuia, maana alijua kwamba haya majibu Danieli ukipata katika ulimwengu wa giza mambo yanaharibika. Shetani akapinga baraka za Danieli. Shetani akapinga majibu ya maombezi ya Danieli. Lakini Danieli hakuacha kuomba. Aliomba siku ya kwanza, mbingu ni kama hakuna. Siku ya pili hivyo, wiki mbili, Danieli hakuwa anaona matokeo na wala hakuona dalili. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kuomba. Hapa tunaona kwamba Mungu akamtuma malaika Gabrieli. Gabrieli ndiye alileta ujumbe. Akasema kwamba tangu siku ambayo uliweka ufahamu ukaanza kumtafuta Mungu, hiyo ndio siku majibu ya maombi yako yalishuka. Lakini mkuu wa Uajemi ambaye ni adui shetani alizuia baraka zako. So hapa tunajifunza nini? Ya kwamba Danieli alikuwa tayari. Alikuwa katika ile uaminifu. Alikuwa katika ile kusarenda mbele za Mungu. Akakataa mpaka mafuta ya kujipaka. Alibaki hivyo ameparara. Hakukula, hakukunywa. Mtumishi wa Mungu alingoja ya kwamba Mungu, naomba unitendee hili. Kuhusu yale maono alikuwa anaonyeshwa. Na unapata kwamba Mungu akasikia maombi ya Danieli. Katika uaminifu, wakati unaomba, wakati unaita, mbingu zinakubali, mbingu zinatingizika, mbingu zina respond positively. Ukiwa na mambo mawili, jiposition mbele za Mungu na uwe mwaminifu. Uaminifu inafanya mbingu inaachilia baraka, inafanya Mungu anatumanisha msaada. Wakati majibu ya maombi yako imeshikika, Mungu anatuma mpaka Mikaeli. Mikaeli aende apigane na mkuu wa Uajemi. So unapata kwamba kutembelewa kwa mwanadamu ni jambo la msingi. Lakini wanadamu wengi, maandiko yanasema kwamba wanaangamia kwa kukosa maarifa. Laiti wangejua kujiposition, kukaa tayari ili maombi yao kusiwe na chochote ambaye inazuia. Uaminifu wa Danieli ndio ilimsaidia Danieli, majibu yake Mungu akaitika haraka sana. Ni sawa na Daudi katika kitabu cha Zaburi mlango wa 18. Daudi aliita, maombi ya Daudi yakaenda direct kwa masikio ya Mungu. Mungu akasikia kutoka mbinguni. Maombi ya mteule wa Mungu yanaenda kama mshale mbio, hakuna pingamizi, hakuna nini. Mungu aliposikia mwenyewe, Jehova Yawe alishuka. Kusoma kitabu cha Zaburi 18. Mungu alishuka wakati ameinamisha mbingu, mguu wake ukakanyaga bahari mpaka misingi ya dunia ikaonekana. Unaweza imagine hiyo ni hasira kiasi gani? Hiyo ni ghadhabu kiasi gani? Akuja alipize kisasi kwa ajili ya mteule wake. Andiko sema kwamba Daudi akasema kwamba Bwana amenitoa, ameniweka panapo nafasi. Nalimuita Bwana astahilie kusifiwa. Nalimuita Bwana ambaye yeye Mungu ndio mwenye uwezo, ndio mwenye nguvu, ndio mwenye hekima yote, naye akashuka. Mbona mke wa Lutu hakuita Mungu asibaki kuwa chumvi? Inamaanisha kwamba mke wa Lutu alikuwa part ya ile kikombe ya ghadhabu ya Mungu ambayo iliattract kiberiti kutoka mbinguni. Hata licha Mungu alimpa neema ya kutoka, yeye akakasirisha Mungu kwa kuangalia nyuma. Bado anaangalia Sodoma, aone ni nini kizuri iko Sodoma, aone ni mapambo gani ilibaki Sodoma, aone ni nguvu gani ambazo ziko Sodoma. Wakati Mkristo unaokoka, okoka na uokoke kamili. Mawazo yako yaokoke, mavazi yako yaokoke, kukula kwako, kutembea kwako, kuishi kwako iokoke. Yani mpaka shetani ajue kwamba amelose na amelose.
Maandiko yasema kwamba Mikaeli wakapigana na shetani kwa sababu ya mwili wa Musa. Hapo kuna ufunuo kubwa sana sana sana. So mwanadamu, ukitaka mambo mawili yatendeke kwa maisha yako, either Mungu ashuke na ashuke na neema. Neema ni kikapu ambayo imebeba mazuri, imebeba matunda mazuri, imebeba uhai ndani, imebeba uzima, imebeba afya, imebeba baraka, imebeba kupiganiwa vita, imebeba kuinuliwa, imebeba kibali. Hiyo neema. Ama Mungu ashuke na kikapu ambayo inaitwa hukumu. Na hiyo kikapu inaitwa hukumu ndio imebeba laana, ndio imebeba mapigo, ndio imebeba mauti, ndio imebeba kushushwa mpaka ubaki zero kama Nebukadnezar. So ni mwanadamu mwenyewe amue kama atakuwa mwaminifu katika safari yake imani, utavuna kwa wakati wako. Usipokuwa mwaminifu, maana Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni taa ya ulimwengu, sisi ni barua inayosomwa na watu. Jiulize swali, maisha yako watu wanasoma nini? Wewe ni taa. Je, unamulika very bright ama unamulika very dim? Taa yako, mwangaza wa taa yako ya kiroho inamulika zaidi ama inamulika kidogo tu? Wewe ni chumvi, ladha yako watu wanaonja namna gani? Wewe kuna aina mbili ya chumvi. Kuna chumvi ya kawaida inawekwa kwa chakula, hata kama sio chakula. Kuna chumvi ambayo hao watu ambao wako na hii ugonjwa wa diabetes wako na chumvi yao, lakini ni ya kuwekwa kwa chakula. Alafu kuna chumvi ya kawaida ambayo kila mtu anakula, unaweka kwa chakula yako. So chumvi ya aina ya pili ni chumvi ambayo hawa watu wazee wanatumia kukula nayo tumbako. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Sijui ndio magadi ama ndio inaitwa nini. So unapata kwamba chumvi ya kwanza ambayo inawekwa kwa chakula iko na ladha nzuri, bila hiyo chakula haiteremki. Alafu hii chumvi ingine ambayo nimekwambia wazee wanaitumia kwa kuambatanisha na tumbako ni kali, huwezi weka kwa chakula. Na mtu tu wa kawaida hivi hivi huwezi ikula, maana ni kali. So unajiuliza wewe ni chumvi gani? Ni chumvi ambayo iko na ladha ama ni chumvi ambayo hakuna mtu atataka ladha yako? Hiyo yote ndio inaleta Mungu kukutembelea. Ukiwa na ladha nzuri, Mungu anakuongezea ladha nzuri. Ukiwa na ladha mbaya, Mungu anakuongezea ladha mbaya. So mwanadamu uwe macho. Wakati wa kuamka kwa usingizi umewadia. Maana wokovu wetu umekaribia kushinda hapo mwanzo. Jitenge na dunia. Jitenge na mambo ya dunia. Jitenge na uovu wa kidunia. Ukitaka kuona mbingu, ukitaka Mungu akutembelee na kuinue, jishushe chini ya mamlaka ya Bwana. Ambie Mungu siku zote nichonge. Ambie Mungu siku zote, Baba usiniache. Peleleza ndani yangu, uone kama kuna njia ambayo inaleta majuto ndani yangu, Mungu nisaidie. Kwa sababu dunia hii tutapata raha, tutapigiwa shangwe na vigelegele na watu, tutapendwa na watu, utapata followers wengi. Ukiwaambia about turn wanapinduka hata bila kabla hujamaliza. Ukiwaambia left turn wanaenda kabla hata hujawaambia. Ukitaka tu kupanua mdomo useme right turn walishapinduka. Lakini siku ya mwisho ubaki unalilia mtu mmoja kwenye jehanamu. So ni mwanadamu aamue, ni maamuzi ya mwanadamu. Bado utashikilia ile agano na Mungu. Kama utakubali kushikilia ile agano ili Mungu apate nafasi ya kufanya kazi katika maisha yako, basi itakuwa inamaanisha kwamba utakana dunia na mambo ya dunia.
Na utazame huyu Yesu, mtazame Yesu vizuri. Uwe kama askari ambaye ameenda training. Wakati wako kwenye gwaride, hata inzi ipite kwa macho, hawezi toa mkono mahali ameiweka aende apige ile inzi. Yeye anatazama kwenye ameambiwa angalie, ni hivyo. Hata umwe na kiroboto kwenye nguo, hawezi sema instructor, ngoja kidogo nivue hii vazi niangalie kitu inaniuma ndani. Anaivumilia kana kwamba hakuna, lakini anaumia. So mawimbi yatakuja, changamoto atakuja, hiyo usisahau. Kaa tu tayari, Mungu akupe nguvu, Mungu akupatie uwezo ya kuweza kupigana vita vya kiroho, ushinde changamoto, ushinde mawimbi, ukijua kwamba kuna kitu kizuri kinakungoja mbele. Hapa duniani Mungu atakubariki, Mungu atakuongoza, Mungu atakupigania. Amesema atakuwa adui wa adui zako, atawatesa wale wanakutesa. So ni wewe kukaa na kumtegemea Mungu. Lakini ukitaka ulimwengu wakufuate, usikike na ujulikane dunia, jua kwamba mbele unapoteza. Hatujui siku, hatujui saa ya Mungu kututembelea. Haujui anakuja katika ghadhabu ama anakuja katika wema. Sodoma na Gomora walishtukia kiberiti kutoka mbinguni, iliwaka. Wakati wa Nuhu watu walikuwa nakula na kukunywa na kuoa na kuolewa na kufanya kila aina ya ubaya, mpaka ile siku ambayo madirisha ya mbinguni na milango ya gharika za mbingu zikaachiliwa. Wakaanza kukuja kukuambia Nuhu, Nuhu tufungulie, wanabisha mlango. Cha ajabu ni kwamba wakati Nuhu aliingia kwenye ile safina, maandiko yanasema kwamba ni Mungu mwenyewe alifunga mlango wa safina. Maana alijua kwamba Nuhu, wewe na roho yako mzuri, hao watu utawaingiza kwa safina. Mungu mwenyewe alifunga safina. Wakati wanalia, Nuhu tufungulie. Mimi ni mjomba yako Nuhu, nifungulie. Mimi ni shangazi yako Nuhu, mimi ni girlfriend yako, nifungulie. Nuhu akaambia, si mimi nilifunga, ni Mungu alifunga. So kama bado kuna wakati, ingia kwenye safina. Gharika ya ghadhabu ya Mungu ikikuja isikupate nje. Kiberiti ya kutoka mbinguni ikikuja isikupate nje. Kaa kwenye safina ambaye ni neno la Mungu. Kaa kwenye safina ambayo ni utakatifu na ni utakatifu. Maandiko yanasema kwamba pasipo utakatifu hautamuona Mungu. Haijalishi wewe ni nani duniani, haijalishi uko na title gani, haijalishi uko na nguvu kiasi gani, haijalishi chochote ambacho uko naye duniani, haijalishi. Bila utakatifu hautamuona Mungu. Mimi na wewe tuko na majukumu ya kufanya. Bila utakatifu hata baraka za hapa duniani sahau. Kupiganiwa vita duniani sahau. Maana Mungu mwenyewe ndiye atakuwa adui wako. Mungu mwenyewe ndiye atatumanisha shetani, atakubumburusha. So kila moja ni wakati wa kuamka kwenye usingizi. Usingizi wa kiroho. Ujue siku ya kutembelewa kwako. Ukae ujiposition vizuri. Tairi moyo wako, ondoa uchafu ndani ya moyo wako, safisha ili Yesu Kristo apate nafasi ya kuingia, akae ndani yako na afanye mambo ya ajabu kushinda ambayo unaomba, kushinda ambayo unawaza, kushinda ambayo unajua. Mungu anatenda zaidi. Lakini ikiwa mali chafu, hiyo uchafu ndio ina attract ghadhabu ya Mungu, ndio ina attract hukumu ya Mungu. Na Mungu ni Mungu. Unaweza fanya dhambi leo na anakuvumilia, anajifanya hajaona. Unaendelea unasema watu wanasema tu ati ni dhambi, Mungu sangekuwa amenipiga. Unaendelea kuzama kwa dhambi tu ukijua kwamba huyu Mungu ni wa rehema, huyu Mungu ni wa rehema. Unaendelea tu huyu Mungu, na wewe unaendelea kuzama kwa dhambi. Huyu Mungu ni wa rehema, unaendelea kufanya maovu, unaendelea kumkufuru Mungu, unaendelea kumtukana Mungu kwa kupitia matendo.
Pitia maisha machafu ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Amri 10 za Mungu hakuna hata moja ndani ya moyo. Lakini ile siku Mungu anashuka na ghadhabu, hiyo ndio siku utajua kwamba hakuwa amesahau dhambi zako, hakuwa amesahau maovu yako, hakuwa amesahau, ni ila tu neema yake ilikuwa inakuvuta ili utubu. So mwanadamu mwenyewe ndiye atajiposition. Upate baraka inategemea na uaminifu wako katika ile agano, ile agano ya msalaba, agano ya msalaba. Huko huko ndio Mungu anafanya mambo makuu katika maisha ya mwanadamu. Duniani unaweza onekana haueleweki. Duniani watu wanaweza kukuchukia. Watu wanaweza kukuona wanaona takataka. Lakini ndani yako umebeba kitu ya dhamana yenye shetani anauma kidole, anasema nikipata tu mlango wa kuingia nichukue hiyo wokovu wako, hiyo imani yako, hiyo uaminifu wako, hiyo utakatifu wako. Hiyo ndio shetani anauma kidole, anasema nikipata nafasi. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba anazunguka zunguka, hachoki. Tangu uzaliwe wewe leo ni miaka ngapi? Sababu tu tangu kuzaliwa kwako mpaka leo, hiyo miaka yako unaweza imagine shetani amekuzungukia. Lakini neema ya Mungu inakuvuta ili utairi moyo wako, uachane na dhambi, uachane na mambo ya dunia, uachane na mapambo ya dunia, umfuate Yesu na umfuate Yesu kikamilifu. Utembee katika utakatifu ambaye hakuna mtu ataona Mungu bila, hakuna mtu ataingia mbinguni bila hiyo. So mimi na wewe tuko na kazi ya kufanya. Fanya bidii, tafuta Mungu sana, ishi katika toba kila wakati, ishi katika kutaka kujua mapenzi ya Mungu ni gani na ni gani itakasirisha Mungu. Kama unataka tu kutembea na Mungu, chagua mapenzi ya Mungu, acha hii ingine yote. Mungu duniani hapa atashuka na atatenda mambo maajabu. Utaomba hata kukiwa na kizuizi, Mungu anatumanisha msaada, atakupigania, atakutetea. Kwa hivyo Bwana wa majeshi atusaidie mahali ulipo. Paza sauti yako mbele za Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi. Shukuru Bwana kwa ajili ya neema ambayo Bwana wa majeshi bado ametupa neema ili tuweze kutubu, ili tuweze kurudi katika njia sahihi, ili tuweze kubadilisha ubaya wote ambao ungetutoa katika mapenzi ya Mungu, na tuweze kuweka mazuri, kuweka mapenzi ya Mungu mbele, tuweze kuishi katika neno la Mungu. Ambia Baba, nipe neema. Ambia Baba, nikumbuke wakati unaguza wengine, na mimi Baba usinisahau. Wakati unabadilisha, na mimi Baba usinisahau. Wakati Mungu anasafisha mioyo za watu, pia na wewe mpe Mungu nafasi asafishe yako ili akurejeshe katika mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mtakatifu, maana hakuna Mungu kama wewe Jehova. Asante Baba kwa ajili ya ibada ya leo Mungu wetu. Umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo Baba, tumefika tamati.
Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu na wakati na majira Jehova.
Tukufu, heshima na adhama zikurudie Mungu wetu.
Asante Mungu hata kwa ajili ya ibada ya siku ya leo Mungu.
Tunakushukuru Baba kwa ajili ya maombezi Baba, umetupa neema, umetupa nguvu Baba, umetupigania, umetutetea.
Tunakushukuru hata kwa ajili ya maombi ya siku ya leo Jehova.
Tunasema asante Mungu wetu.
Tunakurudishia sifa, utukufu, heshima na adhama Jehova.
Asante pia Bwana kwa ajili ya neno lako Bwana. Baba, nikumbuke na mimi Jehova Mungu.
Wewe unastahili kuabudiwa na kutukuzwa Mungu.
Nisaidie Baba Mtakatifu siku zote Bwana.
Unastahili kupewa sifa Jehova.
Baba, nikakufuate katika roho na kweli Bwana.
Pokea sifa za mioyo yetu, pokea heshima, pokea adhama Jehova.
Saidia Baba Mtakatifu siku zote Bwana. Baba, nienende katika mapenzi yako Bwana.
Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya muda huu na wakati na majira.
Unapoguza wengine jioni ya leo Bwana, unapobadilisha wengine jioni ya leo Bwana, unapowatembelea Baba, na mimi unikumbuke Baba.
Hakika wewe ni mwaminifu Jehova. Nami nakuja mbele zako Bwana, ninaomba Baba ukanikumbuke.
Ninakuhitaji katika maisha yangu Bwana. Kumbuka familia zetu Baba yangu, tunazikabidhi kwako Baba.
Unapogusa wengine nami ukaniguse Baba, unapoinua wengine nami ukaniinue
Baba, ukaikumbuke katika jina la Yesu Bwana. Wateule wako.
Jehova Yawe.
Wako wote popote walipo Jehova, nawaombea Baba neema, nawaombea
Unapobadilisha wengine, Mungu kanibadilisha Bwana. Baba, naomba
Tazama, chini ya miguu zako babangu wa
Baba nguvu, nawaombea Baba
ukanikumbuke mimi na
mbinguni, nikiwa mwenye
uwezo Jehova
familia yangu,
dhambi, mwenye kiburi, mwenye
ya kuweza kukana
ukanikumbuke
hasira, mwenye
mambo ya
Jehova Yawe.
majivuno,
dunia Bwana, na
Tunaomba Mungu
mwenye tamaa, nikiwa mwanamke
kuenenda katika mapenzi yako Jehova
ukatukumbuke tena Jehova,
mwenye dhambi, babangu wa mbinguni, ninaomba
Mungu. Kumbuka wote
ukatufinyange tena
ukanisamehe
waliopotea kwenye
Baba,
dhambi, ukanitakasa,
dhambi, kumbuka wote
ukatukubali tena
ukanikomboe,
waliopotea kwenye anasa, kumbuka
Jehova Yawe,
ukaniosha na damu ya mwana Yesu Kristo
wote waliotekwa
ukabadilishe mioyo
mfalme
nyara,
yetu Bwana,
mwaminifu na
wameingizwa kwenye magereza za
ukatufanye
ukamilifu Masia.
kiroho Bwana.
upendavyo Baba,
Baba, nakuomba
Tazama Jehova Jireh, mtakatifu
ukachonge
katika jina la Yesu
wa takatifu,
kiburi ndani
Kristo,
nimekutenda dhambi
yetu Mungu,
wakomboe Baba
nyingi mno,
ukatupe neema ya
Mtakatifu, mulika maisha yao
mfalme wa ajabu, bali ni kwa ajili ya
kukutafuta,
Jehova Mungu, wacha
rehema na neema
ukatupe kiu ya
wakaone nuru yako
zako El
kukutafuta kwako
Bwana,
Shaddai.
na kweli Baba,
wacha wakakujue, wakasikia sauti
Ninaomba ukanionekanie, ukanisamehe,
tukuabudu wewe siku zote Bwana,
yako Jehova, wakakujue zaidi na kuenenda katika
ukanitakasa, ukanikomboe. Ninaomba ukaenende
tusivichitumaini vitu vya dunia hii
mapenzi yako Bwana. Baba,
pamoja na moyo wangu, mfalme wa
Jehova Yawe.
usituache Adonai,
Tunaomba Mungu ukatupe
ajabu Jehova, maana
tunakutegemea Jehova Mungu,
neema, neema na
wewe ni Mungu utazamaye moyo, El
tunategemea neema yako Bwana,
kiu ya kukutafuta wewe
Shaddai.
tunategemea neema
Usikaniache
Jehova,
yako Jehova Mungu.
nikapotee nikaangamie,
tupe ile shauku ya
Wewe
mfalme wa ajabu.
kukujua wewe Baba,
ni Bwana, ukatuvusha salama Bwana,
Usikaniache nikahangaike, Jehova Jireh, Jehova
tusivitumaini vitu vya
tufundishe njia zako
Shammah.
ulimwengu Baba, bali
Bwana, tufundishe sheria na
Tazama, ni wewe peke yako kimbilio,
tukutumaini wewe Mungu ambaye
amri zako Baba.
ni wewe peke yako tegemeo,
Neno likasema kwenye Yakobo
umetuumba Jehova Yawe.
wewe peke yako
1 mstari wa 20
Baba, tujaze neema na
msaada wangu wa karibu, Jehova
12,
mafuta ya Roho
Jireh.
akasema kwamba
Wacha
Mtakatifu
iweni
ukanikomboe, mfalme wa
ikamiminika ndani yetu,
watendaji wa neno wala sio
ajabu, Jehova Jireh.
tujaze nguvu ya Roho
wasikilizaji.
Jehova Jireh,
Mtakatifu Jehova
Baba, tunakuomba
sheria zako mfalme wa
tuweze
katika jina la Yesu,
ajabu,
kusimama kwenye ile
tupe moyo wa
nikazijue,
kweli yako Bwana,
kuweza kutenda
nikazishike, mfalme wa ajabu,
tuweze kusimama kwenye ile
mapenzi yako Bwana.
nikazitilie
njia inayokupendeza
Tuondolee roho ya jiwe
maanani, mfalme wa ajabu.
Jehova Yawe.
Bwana, tupe
Usiku wa leo El Shaddai,
Tunaomba Mungu
moyo wa nyama Baba, moyo
Masia
ukatusaidie
ambao unavunjika
babangu,
wote Baba.
mbele zako Baba yangu.
tazama na
Tunakushukuru Adonai kwa
Naomba Mungu ukatupiganie tukujishindie
mikononi mwako El Shaddai.
wateule wote Bwana ambao Baba waliweza kuingia kwenye mkutano jana leo Baba yangu, na waombea Baba neema na kibali, nawaombea Baba nguvu zako Jehova, wapiganie katika hali zote Bwana.
Jehova Yawe. Tunaomba damu ya Yesu ikatakase mioyo yetu, ikatakase kila chakula Jehova Yawe. Tupe neema ya kukusikia Bwana, tupe neema ya kufanya yale ambayo tunaambiwa Jehova Yawe.
Wewe ndio unajua changamoto ya kila mmoja, wewe ndio unajua vita ambavyo
Majeshi.
Baba, tuzidi kutufanya tuwe imara Baba, tusicompromise imani yetu na chochote Mesia.
wanapigana Bwana. Baba, inuka ukawapigania, ukawatetee Bwana, wape ushindi katika jina la Yesu Baba. Tunasema ni asante Elohim, jina lako litukuzwe Bwana.
Baba,
Wateule wako wote ulimwengu mzima Baba, nawaombea Baba neema na nguvu,
Ephesians mtakatifu watakatifu, Jehova Jireh, mfalme wa
Naomba Baba
nawaombea Baba kibali katika jina la Yesu Baba yangu.
ajabu, Mungu wa miungu, Bwana majeshi, enenda pamoja
utuongoze kwenye ile njia unayo
Asante kwa maana unaweza,
nami, usiniache, usinipite,
tukapate
asante Baba kwa maana
mfalme wa ajabu.
kukufundisha
unatosha.
Usiku wa leo
kutenda haki yako Baba na
Utukumbuke Jehova Yawe,
mtakatifu
kuyafanya yale yaliyo mapenzi yako
tunakuomba Baba, bariki maisha yetu Bwana, pana
nimekabidhi kila mmoja mikononi
siku zote.
mipaka zetu Adonai, kwa utukufu wa
mwako El Shaddai,
Tujaze nguvu na
jina lako Baba
nafunika kila
mafuta
yangu.
mmoja na damu ya Yesu
Tunasema
katika maisha
Kristo, Jehova Jireh.
ni asante Bwana, uinuliwe
Usiku wa leo
ili tuzidi
milele mahali
nasimama na Ephesians
kusimama katika haki yetu ya
pokea sifa zote, utukufu
6 verses 17.
imani Jehova.
na heshima
Baba, tusaidie
I am ninavaa mfalme wa ajabu
katika jina la Mungu Baba, Mwana,
tusicompromise imani yetu Baba.
breastplate of righteousness, a belt of truth, shoes of gospel, a shield of faith, and a helmet of salvation.
Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen.
On my right hand, a sword of the
Kwa maana unastahili Jehova.
Amen.
Pokea sifa Bwana neno lako takatifu ufananishi watu wako na ubariki kwa maana pokea sifa milele Jehova, pokea sifa Mungu wa Israeli, maana unastahili.
Word of God. Jehova Jireh, najifunika na damu ya Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Nafunika Jesse pamoja na Brian na damu ya Yesu Kristo El Shaddai. Nafunika milango zote na damu ya Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Nafunika Efratha na damu ya Yesu Kristo El Shaddai pamoja na kila mmoja mfalme wa ajabu Jehova Jireh.
Asante
Watoto wao mikononi mwako usiku wa leo.
Asante uaminifu, asante Jehova, asante even unto us,
Nafunika na damu ya Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Enenda pamoja nasi, usituache, usitupite Masia, ukatupigania usiku wa leo mfalme wa ajabu.
Thank you, God. Thank you, Father.
Maana vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni vya kiroho.
Thank you for everything. Thank you, Jesus.
Mfalme wa ajabu, nasimama na
Amen.
And I pray that this message will go out and affect the music and provider in everything that we do and in every way that we do, Jehovah, because unto you, Father, have all the glory, all the praise, all the honor, because only you, the Holy One of Israel, are worthy.
Psalms 91, ninasimama mfalme wa ajabu na Psalms 23, ninasimama na Psalms 27 Jehova Jireh. Usiku wa leo nasimama na Isaiah 54 verses 17, no weapon formed against us shall prosper. Usiku wa leo nasimama Jehova Jireh na Ephesians 6 from 10 to 17.
Hakuna aliye kama wewe.
Jehova, wacha neno lako mfalme ajabu usiku wa leo ukawe shield ya maisha yangu Jehova Jireh, inaenda pamoja nasi na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen.
Asante Bwana, asante kutaka, asante Jehova Mungu mkuu, pokea sifa utukufu milele yote. Haya, kiamini. In the mighty and glorious name of Jesus Christ, I live and pray.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo, kila mmoja. Endelea kukaza safari yako ya imani. Endelea kukaza safari yako ya imani. Namba 666 iko mlangoni. Namba 666 iko mlangoni. Na wengi wataipokea hiyo namba. Umati mkubwa sana kiroho, umati mkubwa sana wataikumbatia ile namba, lakini ni wachache sana, ni wachache kiasi ya kwamba ni watu wanahesabika, ni wachache kiroho. Ukiwaona ni watu wanahesabika ambao watakataa ile namba na waamue ni Yesu na ni Yesu. So weka msingi sahi mapema. Mahali tunaenda ni kubaya, haiwezi jua Maandiko yanasema kwamba yeyote atakayepokea ile chapa ya mnyama hana nafasi mbinguni. So kwa macho yetu ya kimwili, kwa nguvu zetu za kimwili, kwa uwezo wetu na hekima yetu na akili zetu, hatuwezi. Tafuta Mungu. Jamani, yeyote unanisikia, tafuta Mungu. Jifiche ndani ya Yesu. Jifiche ndani ya Yesu. Nasema tena, jifiche ndani ya Yesu. Hii miaka yenye tunaenda hii, sijui tarehe, sijui siku, sijui mwaka. Hapa hapa karibu, si mbali, hapa hapa karibu hapa. Hiyo namba inakuja. Kuna watu ambao wataipokea kwa sababu hiyo namba iko na masharti. Hautauza, hautanunua, hautasafiri, hautafanya chochote bila ile namba. Lakini ni wachache sana. Katika maono hayo ni watu wachache wenye wanahesabika. Wanahesabika, hesabu yao iko. Ni wachache sana ambao watasimama. Na niliona baadhi kwenye Efrata watakataa ile namba. Niliwaona vizuri sana. Niliwaona wakasema heri nikufe lakini siichukui ile namba. So tafuta Mungu, tafuta Mungu. Wa jamani, mbele ni kubaya. Mbele ni kubaya. Tafuta Mungu. Na ukimpata huyu Mungu, mshikilie sana. Ukimpata huyu Yesu, mshikilie sana. Ukimpata huyu Roho Mtakatifu, kaa ndani yake na akae ndani yako. Tulia hapo. Usipinduke, kaa na utulie ndani ya Yesu. Mahali tunaenda pale mbele ni kubaya. Laiti mwanadamu angelijua hilo. Kwa sababu chukua mfano, wale walitangulia duniani waliaga na walienda na nini? Hakuna. Sisemi ya kwamba usitafute kazi, sisemi ya kwamba usitafute maisha, sisemi ya kwamba usiishi, ishi, lakini ishi ndani ya Yesu. Ile ambaye haiko kwa uwezo wako achana nayo, maana ni mtego ya adui. Ile nyaya haiko kwa uwezo ambayo Mungu amekupatia, please acha. Maana wakati utaenda extra mile ndio utapata kwamba umeingia kwa mtego ya adui. So kila mmoja kaza safari ya imani. Kaza safari ya imani. Kuna ufunuo nyingi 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 kibao, but Mungu wetu atusaidie. Tuendelee kuombea Efrata, kila mmoja mahali ulipo. Hii nimesema, najua tutakuwa off air. Hii yenye tunasema ni yetu ya hapa nyumbani. Ile ingine kama itaenda YouTube iende, lakini hii ni yetu hapa nyumbani. Tuombee Efrata sana. Vita vimeinuka, lakini kwa uwezo wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tutashinda. Adui hawezi tushinda, hawezi na hawezi. Na ninasema kwa mamlaka, hawezi. So kila mmoja endelea kuombea Efrata sana. Endelea kulilia Mungu sana. Endelea kufunga na kuomba kwa sababu ya Efrata. Vita vimeinuka pande zote, lakini Mungu wetu ako na sisi. Hatutaogopa majeshi, hata wajipange hawatatushinda. So tuendelee kuomba sana, tuendelee kuombea media, tuendelee kuombea intercessory. Intercessory kidogo tuko na upungufu ya watu wa kuanzisha maombezi. Nikatangaza mwanzo nikasema kwamba kama unaweza saidia maombezi ya mwanzo ya ibada, wengine wakaingia kichaka, ikabaki watu wawili au wawili, muendelee, Bwana awape neema. Tutafanya nini sasa? Hakuna namna ingine. Huwezi shika mtu mwambie wewe kuja kaa hapa. Tuendelee, kila mtu songa mbele, songa mbele, songa mbele. Nafasi yenye nabaki Mungu atajaza mwenyewe. Siwezi kukupigia simu nikwambie wewe fulani fanya hii. Roho Mungu akiniambia nitakusaidia, nitakwambia. Asiposema basi. Lakini tuombeane. Kuna watu wanaanguka hapo. Nilisema sijui ni wiki moja ama wiki mbili imepita ama mwezi, sielewi. Sinanga mahali naandika hizo records. Kuna watu wanaanguka.
Wanaanguka kabisa. Sasa kuna kitu tu kidogo imewashikilia, sielewi. Lakini kuna watu wanaanguka. Tuwaombee sana kwamba watu wasianguke, na hata akitoka Efrata asianguke kwa mikono ya adui, aende anguke kwa mikono ya Yesu, na asianguke kwa mikono ya mbwa mwitu ambao wamevalia mavazi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Waanguke kwa mikono ya wachungaji ambao ni wa Yesu. Sisi hatuna wivu. Mtu akijaribu kukanyaga nje akanyage tu, bora usiende kwa adui, kaa ndani ya Yesu Kristo. So kuna watu wanaanguka, tunawaona kwa umbali, tunawaombea tu neema. So tuendelee kuombeana, kila mmoja endelea kuombea mwenzako. Kila mmoja mwenzako ni mzigo yako. Wenzako, nikisema mwenzako utachagua mtu mmoja. Wenzako kwenye Efrata ni mzigo yako. Kila mmoja tuombeane. Funga kwa sababu ya kuombea watu. Omba, jitoe kwa maombezi kwa sababu ya kuombea watu. Waimize na usiwaimize nje ya neno la Mungu. Usije ukapata mapigo. Waimize kwa bracket ya neno la Mungu, katika ile upendo wa neno la Mungu. Tushikane mkono, maana pale mbele sio kuzuri. Pale mbele sio kuzuri kabisa, sio kuzuri. Vita vinakuja na wengi wataanguka. So Mungu atusaidie.